Heyo, mambo vipi Tanzania? Kama kawaida, hii ni DMS TV Online na leo tuko maeneo ya Sinza hapa katika bonge moja la Baba Shop, na hii ni Champions Baba Shop. Kama kawaida tumekuja kuzungumza mambo kadha wa kadha, lakini kwa uzuri kabisa tumeweza kumkumba hapa Baba Diamond. Huyu ni mmoja wa watu maarufu sana kwa sasa, anafahamika na kila mmoja na naamini kabisa anamfahamu Baba Diamond, namna ambavyo ana trend kwenye mitandao ya kijamii, lakini alishakuwa star, superstar kitambo, lakini baada ya kuachia wimbo wake kila mmoja basi alikuja kuamka na akaweza kumfahamu ni nani na sasa hivi anafanya kitu gani. Bana, tunapiga naye story mbili tatu kuhusiana na mziki wake, lakini vile vile pia na namna ambavyo project zake zingine zinafuata. Mambo vipi Baba Diamond?
Salama tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko vizuri kabisa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri.
Naona umefika hapa nini kwa sawa.
Nimekuja kwa mwanangu hapa ananipamba pamba kidogo.
Chada boy anakuweka vizuri na namna ambavyo umependeza, umekaa sawa kabisa.
Mwanangu anaonekana vizuri hapa katika maandalizi fulani fulani.
Ndio. Okay. Bana, ni vizuri sana, si pia tukaona ni vyema tufike hapa tuweze kuzungumza naye mambo machache hivi, kwa sababu ni sehemu pia ambapo tumeona ni rahisi kupata.
Sasa
Okay, sawa. Wewe tayari ushakuwa superstar, watu wanakufahamu kupitia mwanao Diamond Platnumz ambaye yeye tayari ashatoka kimziki na anafanya mambo makubwa sasa hivi kwenye ulimwengu wa mziki. Lakini watu walikuja kuamka zaidi baada ya kusikia umeachia wimbo wako ule wa Dudu la Yoyo, na pengine labda unaweza ukaitaja vizuri jina la wimbo, maana sisi tunajitungia tu majina kwa sasa
ndio hivyo hivyo ulivyotamka tu.
kwamba Dudu la Yoyo.
Ndio hivyo hivyo tu.
Okay, sawa. Wimbo ndio hivyo ambavyo unaimbika. Tumeona wimbo ule umetembea sana na vitu kama hivyo. Sisi tulikuwa tunataka tufahamu kitu kimoja, kwa sababu wewe kitambo unafahamika na kila mmoja anakufahamu, lakini baada ya kuachia ule wimbo hadi huko sasa vijijini watu wanakufahamu. Tuambie hii idea ya wimbo ilikuwaje, na pengine ni wewe mwenyewe ulifikiria kutunga wimbo au ilikuwaje?
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, pili namshukuru hata mtoto wangu kwa kufanya kazi kwa bidii. Bila yeye superstar hata mimi nadhani msingenifuata. Lakini kutokana naye kwa superstar, lakini mimi ni mtangulizi, lakini ndio mtangulizi zaidi. Kajitahidi sana kwa kazi kujulikana. Kwa hiyo na mimi nikifanya kitu kidogo kujulikana kwa wepesi inakuja kutokana na yeye mwenyewe. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu ampe afya njema zaidi. Swala la nyimbo kuimba, kusema kweli kile kipande kilitokea tu na niliwapa support watoto, lakini bahati mbaya au nzuri kimekubalika. Hivyo na mimi kama Mwenyezi Mungu akinijalia, kwa sababu wananchi wamekubali, wameniambia bwana, kama kuna uwezekano mzee toa kibao chako. Kwa hiyo niko mbioni, kama kitakuwa unawezekana nitakuwa na mwanangu hapa, naweza nikafanya kitu kizuri zaidi.
Okay. Kwa hiyo kumbe ni vijana wale walitamani kufanya kazi na wewe, wakakwambia mzee, ingia studio, ingia kwenye booth pale, fanya kitu.
Ya.
Okay. Mistari ni walikuandikia au ni wewe mwenyewe uliingia tu moja kwa moja ukashusha madini?
Wale walinipigia nyimbo, wakaniambia mzee, hapa vipi, utaingia vipi hapa? Nikamwambia ngoja mimi na nyimbo yangu hapa tujaribu kuingiza. Kuja kukaa kuingiza nini, akaja wakaitengeneza tengeneza, ndio kama ilivyotoka, wananchi wameipokea, imekuwa safi zaidi.
Ule wimbo lakini haukuwa official release. Wimbo ulitokea mitandaoni na ukaanza kutembea kwa kasi kweli kweli. Pengine utaratibu ulikuwaje?
Kivipi?
Maana wimbo ulianza kutembea kwenye mitandao ya kijamii, haukwenda kutambulishwa kwenye kituo chochote.
Unajua wale mimi kama nilivyokuambia, si, yale mambo walikuwa mimi nilivyomaliza tufanya shooting na yale mambo walikuwa wafanye wenyewe kila kitu.
Okay.
Mimi nilikuwa nishawaachia kwa sababu walikuwa washaniomba na mimi nimemaliza kazi yangu. Sasa nimeshangaa tu wao wenyewe, sijui ufuatiliaji wao umeenda vipi, sijui wazembe na kazi au vipi, hata sijawaelewa kusema kweli. Sasa naona kama wamewapa tu faida watu wengine tu. Yaani imekuwa kama sadaka, kama mimi nilivyotoa sadaka kwa wapa wao na wao wamefanya sadaka. Sijui kama watakuwa wamepata masala na yote. Sababu unaona hata nyimbo zenyewe zishaenea enea mitaani afu hamna lolote walilofanya.
Hapo kwenye sadaka sasa ndio tatizo, kwa sababu wametumia brand kubwa, wamekutumia wewe kama brand ambayo ndio umeweza kuitambulisha wimbo na wimbo umeenda juu sana sasa hivi. Kila mmoja anakuzungumzia kwa namna tofauti kwamba umekuja umeweka kionjo ambapo ngoma ile inagongwa kila mahali sasa hivi East Africa ngoma imetembea. Sasa kwa mtindo ambao ulitolewa, unaweza ukasema wewe mwenyewe kama ulivyoweza kuzungumza kwamba labda ametoa tu sadaka na vitu kama hivyo. Wewe umpata maslahi yote kupitia ngoma ile?
Mimi kama nilivyokuambia, sikuwa na nia haswa ya kusema kwamba nafanya kitu fulani kwa ajili ya mapato fulani. Yaani nifanya kitu fulani kwa ajili ya kuwapa support wanangu ili wafanye mafanikio katika maisha yao. Ili kwa baadaye wenyewe wanaweza wakanifikiria mzee kwa sababu ya matatizo fulani fulani, sisi tumpelekee hiki. Lakini umefanya uzembe. Na ile ngoma kutokana na Nasibu mwanangu aliipiga Oman, alizidi kuipaisha zaidi. Kwa sababu ilikubalika kwa wananchi wa Oman wenyewe walikubali, Tanzania akaja akaikubali, imetoka kwenye mitandao. Lakini nashangaa wamefanya uzembe. Wale wenyewe walikuja kuomba msaada ule, wamefanya uzembe, sijui hawana mwelekeo, sijui hawana system na zile kazi. Naona wamefanya vitu vya ajabu tu, kile kitu wamekiacha tu kinapotea hivi hivi, watu wengine wanafaidika.
Okay.
Yeah, ndio maana wananchi wameniambia bana baba, kama vipi pumzika, kaa fanya, kuna uwezekano toa chako bana, tukupe support ya maisha, uangalie na hali yako ya kimaisha. Kwa hiyo na mimi naomba Mwenyezi Mungu anijalie, kama kuna uwezekano nitulie, nitoe kitu kingine, watu wakikubali, niangalie maisha.
Yeah, superstar umekuja na sasa hivi tunaona watu wengi wanatamani uimbe namna ambavyo uliingiza vocal, kiukweli ulitisha sana. Mistari ambayo kila mmoja alikuwa anajiuliza hapa kaimba nini, umewachanganya unajua. Maana watu wengine sasa hivi wanaimba vitu virahisi rahisi tu, oh nakupenda sijui nini sijui nini, lakini wewe umepiga shanga dudu laga. Oyo.
Oyo.
Umewachanganya zaidi mpaka leo hawajui, yani wanatafuta kwenye kamusi dudu la yoyo ndo nini.
Ya, Dudula yoyo hawezi kuipata. Lazima wanione mimi mwenyewe Dudula yoyo. Ina ofisa hawezi kuipata.
Sawa. Sawa, tunaona pia siku hiyo tu ngoma ilivyofumuka bwana. Kwenye mitandao ya kijamii kuna dada huyu ambaye sasa hivi anatikisa sana kwenye mitandao ya kijamii, Mange Kimambi bana, alishuka sana na anafuatiliwa na watu wengi sana. Akasema kiukweli mimi natamani atumie jina la Baba Diamond kwa sababu kwenye wimbo pale nafikiri waliandika tofauti, lakini yeye akasema mimi nataka atumie Baba Diamond ili afanye vizuri. Na baada ya hapo tukaona pia kuna account akaitangaza kwamba hii account ya Instagram moja kwa moja nampatia Baba Diamond na natafuta mtu ambaye ni mtu ambaye ni mwaminifu aweze kufikisha ile account ya Instagram, na ilikuwa ina viewers wengi kweli kweli. Baada ya kuona umetikisa na ule wimbo na akakuhurumia sana. Kwanza ulipokeaje baada ya kusikia hivyo?
Mimi kusema kweli sijawahi kupata ile neno live, ila nimeambiwa ambiwa tu na watu kama hivi leo unavyozungumza wewe mwenyewe hivi. Lakini mimi mwenyewe sijashuhudia hasa kwa mimi mwenyewe kama mimi mwenyewe kuwasiliana naye live. Ila kama unavyozungumza nishawahi kusikia watu kibao wanazungumza kitu kama hicho. Yeah.
Lakini bado account haijakufikia ile account ya Instagram.
Yeah, no, yani nifungua tu yangu mimi mwenyewe niliandika tu Baba Diamond OG basi.
Ale?
Yeah.
Okay. Lakini alikusapoti sana. Una neno gani kwa Mange Kimambi?
Na vizuri kwa sababu anakuwa na support na Tanzania wenzie na watu wengi wamenisupport. Kwa ufupi kusema kweli nimejisikia kitu ambacho sikutegemea, nikichukulia simple kumbe kimetokea kitu cha ukweli. Yaani unaweza kaona kitu ambacho sasa na shughuli, usione shughuli ndogo ukapika chakula kidogo kumbe watu wakawa wengi. Hamna shughuli inayokuwa ndogo.
Ndio.
Yeah.
Sawa, baada ya wimbo ule kutembea, kwa sababu hakuna project nyingine ambayo ulikuja kuifanya hapa nyuma, pengine labda kupitia wimbo ule ulioshirikishwa na wale watoto, ushapata labda event yoyote, labda show, issue yoyote, labda endorsement sehemu yoyote?
Show nyingi nishaambiwa ambiwa tu. Ila sasa sijaziwekea maanani sana. Ila kuna mmoja nataka nimpe support mwanangu hapa siku yake ya kuzaliwa nitakuja, nitampa support, tutakuwa pamoja.
Mwanao nani?
Omi hapo superstar.
Chada Boy.
Yeah.
Shadow Boy Fire.
Chada Boy Fire.
Yeah.
Kwa hiyo utaenda kumpa support siku ya birthday party yake.
Yeah, nitakuwepo. Mungu akipenda kwenye uzima, si unajua tena.
Okay, sawa. Hivi itakuwa tarehe ngapi? Tutamuuliza Chada.
Itakuwa tarehe 21, tarehe 21 ni sikukuu ya Pasaka na mazingira ni Sinza Afrika sana pale Club King D au Ambiance.
21, 21.
Yeah, itakuwa ni siku fulani hivi ya kibabe ambayo itakuwa niko na babangu hapa mzazi kama hivi tutavyoendelea kutengeneza mazingira mazuri. So ni siku ambayo tumeitengeneza kwa kufanya vitu vikubwa sana.
Okay.
Tunaanza na mzigo wangu kwanza.
Ndio.
Ikitoka birthday party yangu na pia kuna mazingira makubwa ambayo tunaandaa na mzee hapa. Mzee atakuwa afunge ndoa moja kibabe sana.
Afunge. Hiyo exclusive sasa.
Haya, yani hiyo mtoto ndo natoa sasa. Kwa hiyo baada ya birthday party yangu kuna ndoa ya kibaba hapa mzee wetu ataifunga siku za karibuni, kwa hiyo kae tayari.
Mambo si ndo haya sasa. Mzee, exclusive kijana amepasuka hapa kwamba itakuwa kuna ndoa ya kibabe inakuja.
Hapo mtoto ndio mshenga sasa.